Hakuna wakati sahihi tunakauomba kama ule wakati wa ngao ya hisani. Tunaomba Mungu siku ziende, maana tunaona kama watu wamesahau maumivu yaliyowakuta. Yaani hapa kidogo tu wanatangaziwa hizi pakanja zao hizi, wanasahau kabisa maumivu yaliyowakuta msimu uliopita, na wanaenda mbali, wanatangaza ubingwa wa 2024, huo ni ubingwa wao. So far si hatuna mengi ya kusema. Sasa sisi ni wakubwa, afu sisi ndio wazee wa hizi kazi. Kazi ni za kwetu na kazi tunaziweza, ndio wenye kazi zao. You know? Tunawasubiri kwa hamu na tunamuomba Mwenyezi Mungu wakati huo ufike. Tunamuomba Mwenyezi Mungu wakati huo ufike ili waelewe kwamba mtoto atumwi dukani na maisha uhalisia huwezi ukaigiza kama maisha kwenye movie. Tunawataka na tunawatamani, na tutuambie hivi, paganja zenu tumeziona. Kwale tumemuona, lakini tunajua maisha ya Kwale inapendeza akiishi mbugani. Mutale tunamjua, tunajua wachezaji wenu wote mliowaleta. So tunawataka kwa hamu na tunawasubiri.
Wenyewe wanasema kwamba wanatamani wakutane nanyi hata leo hii, wanawahitaji kweli kweli, wanasema wanahamu na nyie. Hivi hilo neno halikutishi wewe kulisikia hilo?
Unajua kitu ambacho walichojisaulisha, kitu ambacho wanachosubutu kujisaulisha makolo chakavu ni kitu kimoja tu, ya kwamba sisi hatubebwi na mihemko. Yaani sisi hatupelekeshwi vile wanavyotaka wao. Hizo ni kelele za tembo, hazimkoseshi chura kunywa maji. Kwa msingi huo ni kwamba wao maneno yao wanayopigia kelele ni mfano wa maneno yaliyopita. Hata msimu uliopita walipomleta Fred Fungafunga, wakamleta Pa Omar Jobe, brandi na kelele zilikuwa ni nyingi kwa namna hii. Lakini mwisho wa siku mzunguko wa kwanza umeisha, shughuli ikawa imeisha. Yaani mzunguko wa kwanza wa mechi za ligi shughuli ikawa imekatika. Na hizi kelele zao tunazitaka. Na nachotaka niwaambie mashabiki wa Simba, bado mapema. Tunawasikia wote maneno yenu mitandaoni na mitaani. Mpo nyuma ya mwekezaji, na hii ni zamu ya mwekezaji. Yeye ndo amesajili hao wachezaji. Msije mkatokea baadaye mkamvisha mzigo Mangungu, mkaanza kumtesa mzee wa watu, mkampa pressure. Mwekezaji ameingia sokoni, na nyinyi mashabiki wa Kolo Chakavu mmekubaliana ndio usajili wenu na mnasema mnatutaka. Basi tupo sako kwa bako na nyinyi. Ngao ya hisani ikifunguliwa uso kwa uso, tutajua nani kazurura, nani kasajili. Lakini yote na yote, Yanga bingwa na kupigika watapigika. Yaani wakitaka watapigika, hawakutaka watapigika. Iwe mbele wanapigika, iwe nyuma wanapigika. Vyovyote vile hawa hatuwezi hata kwa ndumba kaka.
Bwana, kuna kibwagizo fulani kinapita mtandaoni kinasema kwamba ukiona mzee wako kapotea huko nyumbani ujue amesajiliwa na Yanga. Hicho kibwagizo umekipata?
Yaani sisi tumewasajili wengi. Yupo shabiki nguli kabisa na shabiki mkubwa sana wa Kolo Chakavu, anaitwa GB 64, shabiki pekee aliyolala Central. Katika wale mashabiki Kolo Chakavu hapa karibuni karibuni, yeye ndo amelala Central. GB 64 alisema hadharani kwa kinywa kipana ya kwamba Chama akisajiliwa na Yanga yeye anaondoka Kolo Chakavu.
Kaondoka.
Nisikilize, ametuahidi mashabiki wa Yanga kwamba Chama akihama Yanga, Chama akihama Kolo Chakavu, yeye anahamia wapi? Yanga. Huyu ni GB 64 kaka. Lakini baada ya hapo Chama kuhamia Yanga ameshindwa hata kutengeneza slogan ya kujitetea juu ya maneno aliyoongea, na kama atasikia klipu hii apite nayo. Kwa maneno hayo, sisi tumeshawasajili wengi. Tumeshawasajili wengi. Yaani tumewasajili wengi kweli kweli. Sio wazee tu waliopotea majumbani kwetu, mpaka mashabiki wa Simba tumewasajili. Hichi kinachoendelea Kolo Chakavu, hakuna shabiki yoyote wa Kolo Chakavu ambaye hajui balaa tulilofanya. Wao wanatambulisha wachezaji wawili, sisi tunatambulisha mmoja na inakuwa shida. Yaani wao wanatambulisha wachezaji watatu, sisi tunashusha chuma hichi kimoja, balaa lake linaonekana. Oh, tunamleta Mkware, tunamleta, tumemtambulisha Dube tu, shughuli kama imeisha. Tumemtambulisha Prince Mpumelelo Dube, tumeua mastreka wao wote. Kwa hiyo haya maneno yao bwana yapiga mitaani, sisi hatushughuliki nao. Sisi hatuhangaiki nao. Kwanza ni waongo. Hakuna mashabiki waongo kama mashabiki wa Kolo Chakavu. Waongo wote, ndio maana kwanza kile kikundi ni kikundi cha wauni. Sio klabu ya mpira ujue.
Acha bwana.
Lile ni genge la wauni.
Ukiangalia hata protocol ya klabu yao na inavyoendeshwa klabu yao na mambo yao na ahadi zao huwa havitimii. Kwa hiyo haya ambayo yanayoendelea sisi tushawazoea, ila kinachotufurahisha ni kwamba wao wanaelekea pre-season, wanaenda Egypt, wanaenda Misri, wanaenda kwa Cairo, wanaenda huko nchi za Waarabu pre-season. Sijui umeelewa? Tunawatakia kila la heri.
Ha?
Tunawatakia kila la heri kwenye safari yao. Lakini wajue wana mbungi, tuna mbungi nao. Tuna mbungi nao. Maana tunaona wamesajili wachezaji kibao. Alafu kwa sasa hivi wana kauli yao wanasema kwamba wamesajili vijana. Ila tuwaulize, Peter Banda alikuwa mzee? Pape Ousmane Sakho alikuwa mzee? Hao wote waliwaleta ni vijana. Dakika mwisho kimetokea nini? Kwa hiyo wao wasisumbuke na maneno ya uongo mtaani. Sisi Yanga tunanenepeana tu.
Bana,
Wao kama wanatutaka leo, wao kama wanatutaka jana, sisi tunawataka leo. Yaani kama wao wanatutaka leo, sisi tuliwataka tokea jana.
sasa bana, yale maneno yaliyokuwa yanazungumzwa kwamba Simba inapata tabu kwa sababu ya kuwa na wazee wengi, lakini sasa hivi maneno hayo yamehamia upande wenu ya kwamba nyie ndo mnahifadhi wazee. Sasa hii pengine itakuja kuletea changamoto kama wao walivyopata changamoto katika msimu uliopita.
Nataka niwazungumzie wazee watatu pale Simba ambao ni katika wazee ambao wamefanya makubwa ndani ya huu msimu. Wazee watatu pale Simba walifanya makubwa. Na nataka nikutajie vijana watatu pale Simba ambao walikuwa hawana msaada na klabu. Huu ni upana wa kuonesha kama mashabiki wa Simba hawajui mpira, kolo chakavu hawaelewi mpira. Swala la umri halimsumbui mchezaji. Leo Thiago aliyekuwa kiungo wa Barcelona akawa kiungo wa Bayern Munich, amemalizia kuwa kiungo wa Liverpool, ametundika daruga juzi, ana miaka 33. Sijui unanielewa? Thiago anatundika daruga la kustaafu, ana miaka mingapi? 33. Ronaldo tunayemzungumzia ana miaka 34 plus kwenda juu. Sema kuhusu Messi, zungumza kuhusu Angel Di Maria, hao wote wana umri mkubwa. Sasa basi, Simba msimu uliopita mchezaji wa kwanza ambaye ameisaidia Simba kwa kiasi kikubwa alikuwa ni mzee, naye ni Saido Ntibazonkiza. Ameondoka akiwa na goli 11, akiwa ndio kinara wa magoli ndani ya kolo chakavu. Huyu ni kijana. Yale magoli yote sasa Saido yote tuyatoe, maana magoli 11 Saido ndio amefanya kolo chakavu kuwa nafasi ya tatu. Sasa yale magoli ya Saido ambayo ni mzee tukiyafuta, kolo chakavu angekuwa nafasi ya ngapi? Ina maana hata shirikisho asingeenda. Huyo ni mzee wa kwanza nakutajia. Mzee wa pili aliyoisaidia kolo chakavu kusimama pale ni Clatous Triple C Chota Chama, mwambo wa Lusaka. Huyu ndio mzee wa pili aliyoibeba na ndio top assist man assist wa timu ya kolo chakavu. Kijana yule. Acha huyu, unakuja unamzungumzia Zimbwe Junior, beki ya nchi namba 3 iliyobarikiwa kitu mguuni, na ndio nahodha wa kikosi chao. Na hii ni iweke wazi watu waelewe mpira. Zamani hapa Tanzania tulikuwa hatuna kilabu kwa misimu 4 mpaka 5 karibuni ambacho kilikuwa kinaalikwa na timu za jirani kwenda kucheza mechi ya kirafiki. Lakini Yanga hii imekuwa ni mechi ya pili back to back kuitwa kwenda kucheza mechi za kirafiki. Mechi ya kwanza alienda Malawi, hii mechi ya pili anaelekea South Africa. Hichi sio kitu kidogo. Kwa nini hatukichukulii kwa udogo? Linaonesha kiasi gani vilabu vyetu vya Tanzania, au inaonesha kiasi gani Young Africans imeweza kusend message barani Afrika kwa vilabu vyote vya Afrika. Timu za Tanzania tulikuwa tunatoka sisi tunaenda kuvialika vilabu kuja kucheza na sisi mechi za hafla zetu. Tasikia leo kaalikwa Power Dynamos, leo tasikia kaalikwa Zanaco, leo tasikia kaalikwa sijui ni Kaizer Chiefs, leo tasikia sijui kaalikwa nani. Wakati huo Yanga au Simba ndo wanatoka kwenda kuwatafuta watu.
Lakini Yanga imesend message barani Afrika kwamba sikieni bwana, na sisi ni klabu kubwa ndani ya bara la Afrika, mna wajibu wa kutoka kwenu kuja kututaka sisi tucheze na nyinyi, kutuomba tuje. Brother, hii ni Kaizer Chiefs. Sizungumzii mimi Stella Abidjan ya Ivory Coast. Maana watu wamemsajili mchezaji kutoka Stella Abidjan ya Ivory Coast, ana umri wa miaka 22, MVP wa ligi ya Ivory Coast, watupigia kelele. Nenda ASEC Mimosas kafunje vyuma pale. Chukua mchezaji wa ASEC Mimosas MVP wa ligi kama wewe mwanaume. Kama Yanga alivyomchukua Pacome akiwa MVP, Yanga alivyomchukua Aziz Ki akiwa MVP. Unaenda Stella Abidjan unaleta mtoto mdogo hata maziwa hajamtoka vizuri mdomoni. Unakuja kututambia sisi ndani ya ardhi ya ASEC Mimosas. My brother, hawa ni Kaizer Chiefs. Wanatuhitaji sisi tukacheze nao. Na huu ni kudhihirisha ukubwa wa Yanga ndani ya bara la Afrika.